Alianza kupata kutango hiyo siku vile ilikuwa nakuja mpaka siku ile ilikwama mwezi wa 7, ndio ikakuja juzi Jumatatu. So ndio imesababisha hii huyu mzee, na tena mzee mwenyewe hakuna watoto, ni yeye peke yake.
Mara ya kwanza aliporwa, hakujulikana na nani. Mara ya pili aliporwa akalia, watu wakaokoa yeye. Sasa hii ya tatu nikumaliza.
So my request is to the government and to our area member of parliament to ensure we protect these witnesses. Because we want justice to be delivered to this family, then we cannot lack to protect these witnesses.
Police are not there to kill, they are there to protect. In the case of this young man, he has been killed at the hands of the police. This is a young man. The police were like 4 or 5. Are you they telling me they could not restrain the man even if he was drunk? And if we don't get this solution here, we will raise this in parliament.
Kufa kwa mtoto wangu ni kupitia ile kupigwa kichwa, ndiye akawa trachoma, akawa unconscious mpaka wakati alienda kutibiwa, yaani kupasuliwa, ilipatikana kwamba walipasua ile skull beyond repair, ndiposa wakamtoa hiyo skull, wakajaribu kutoa ile damu ambayo ilikuwa kwa imeingia ndani ya ubongo, ikashindikana, ndipo mtoto akakuja akaaga.